Ndo aweke watu corrupt kama wao, ndo wafanye nini?
Kama wao ndo mambo iendelee.
Ndo waendelee kuiba vile wanaiba, unaona?
Ni kweli.
Hiyo ndo naweza sema nini? Hiyo ndo nasema ndo nini? Ndo nini? Ndo ni reason jamaa anataka kuingia kwa hiyo seat. Na haiza wasije kanikujia. Ruto ni is bigger than nini sheria za nini za nchi, unaona?
Than UD, Imeisha, nimepigwa mtindi.
Kweli kuna mtu alipatiwa pesa haikufika kesho yake bro.
Iwezi fika kesho 20,000.
Iliisha. Ilipigwa mtindi mkebe.
Mtindi mpaka asubuhi. Wewe unafikiri rahisi?
Unaona sasa?
Wewe unajua mimi naweza piga. Hakina ukweli yoyote hata kwa sababu kama Sifuna alikuwa aheshimu baba, baba angekuwa shamfaya kitambo.
Kitambo.
Lakini sasa kama bado baba alikuwa na huyo kijana mpaka dakika za mwisho, inamaanisha bado baba alikuwa na yule kijana, kwa anajua ndo nguzo.
Haya, haya. Yo, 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 what's up everybody? Welcome back into my podcast. Into my podcast ama ni
Podcast. Welcome to our podcast.
Karibu katika hii podcast. Pale tunazungumzia kila kitu ina happen katika hii nchi. Kila kitu, hasa nchi peke yake. Global in general. Hapa niko na mwenzangu co-host Bwana Steve. Mambo vipi?
Fiti kabisa.
Uko fiti?
Niko poa kabisa, yeah.
Wanasema ni msanii.
Mimi ni msanii.
Hebu jiintroduce mwenyewe hapa sasa.
Mimi naitwa Doni, lakini real name naitwa Steven. But mimi naitwa Doni, niko na ndugu yangu hapa hivi. Tunajaribu kufanya 1 2 1 2.
1 2 1 2.
Yeah.
Sasa kwa hii podcast bana, si hapa tunaongelea kila kitu, unacheki. Tunaongelea siasa, tunaongelea mapenzi, mapenzi ya watu, unaona. Hata yako mwenyewe utakuongelea pia unaongelea. Kama umevunjwa moyo nyumbani, nakuja hapo tunakaa tunaongelea na tunatafuta solution. But then talking of mapenzi, Valentine imekuwa juzi. Umekuwaje? Umepelekwa, umepelekana au imekuwaje?
Siwezi danganya mtu kwamba nilienda Valentine. No, sikuenda Valentine. Hakuna mtu aliniwish Valentine. Anasema siwezi danganya. Yeah, nilikuwa tu kwa nyumba nangojea tu kuambia vipi Valentine utatokea, hakuna mtu mmoja aliniambia.
Sasa mimi alinikuta ndugu yangu bwana. Mi bwana kuna mrembo fulani aliniambiaje? Bwana vipi? Poa. Ni muda tujaongea, lakini bwana ningependa twende mahali leo. Unaona? Sasa mimi nikajua fomu imetokezea. Sasa mimi nikamwacha niishie. Kufika pale bwana, kumbe nimeitwa nikaekwa kwa cameraman bwana, kupiga mapicha.
Bana, hii ni kitu noma, hii ni mbaya wallahi.
Nikaambiwa maze usi overreact bwana, tulia. Uki overreact jamaa wangu atachukulia vibaya, nimwambie ni best yangu. Nikasema sawa, haina noma, acha tu
Upambane na hali. Sasa ukakuwa cameraman.
Sasa cameraman.
Sasa huyo demu alikuwa na mshikaji ama alikuwa peke yake?
Asi ndio alikuwa mshikaji.
Na wewe tena ulikuwa mshikaji tayari ama ulikuwa mshikaji? Ulikuwa mshikaji?
Ami hapana.
Wewe alikuwa amekuita tu akakwambia Oh, ukono.
Alikuwa ameniita tu. Sio dhani labda unajua wanawake pia wanaweza ameka move, unaona?
Oh, nishaelewa.
Sasa kufika pale bana, kumbe mimi ni cameraman.
Kumbe
Ikabidi nimevumilia tu.
Da, yenyewe.
Malipo nayo ilikuwa ni chakula.
Yako ni noma kweli yani. At least mimi sikuitwa mahali. Lakini yako ilikuwa tu mbaya zaidi, yani umeitwa mahali alafu kumbe watakuwa cameraman.
Bana.
Hiyo ni mbaya kabisa yani inakuwa worse.
Ilikuwa mbaya, lakini yote ni dunia tu.
Yote ni dunia, tunabidi tupambane na hii maisha.
Steve Sipobuye alisema inauma but inabidi tuzoee.
Na wewe kitabidi zoe. Ndio hivyo siku zote yani. Inabidi tupambane na hali zetu.
Sasa unaona kama nilivyokuambia hapa, hapo tunaongelea siasa.
Unajua,
Na leo kama leo tuko tunaongelea siasa tu. Yaani 90% of our conversation leo ni siasa.
Ni siasa.
Kama mahali tunaanzia sasa ni umeona hii wiki kumekuwa ni story ni Sifuna. Sifuna left, Sifuna right, Sifuna center.
Sifuna right.
Sasa tukiangalia last week, ni last week ama ni ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni last week I guess. Kulikuwa na rally ya ODM. Unajua kuna ODM imegawanyika mara mbili.
Kulikuwa ODM coalition.
Unajua hivyo? Imegawanyika mara mbili. Kuna ile ODM ina support wananchi
Na kuna ile iko kwa upande ya Ya serikali.
Ya serikali. Mission yao ni nini, kujaza mfuko.
Kujaza mfuko.
Naelewa.
Nishaelewa.
Sasa Sifuna, unajua ako side gani ODM?
Sifuna sinajua ako kwa ODM ama
ODM gani sasa? Sijui ziko mara mbili.
si ako ODM ya mzee.
Ya mzee ndio, yote ni ya wazee, lakini imegawanyika.
Ni ya mzee lakini sasa
Unajua nini, baba akifa huwa ameacha mali. Kuna wale kuchukua mali yote, na kuna wale igawanywe vizuri, unaona?
ameacha urithi. Kila mtu anataka mali, Unakuta familia pia zinagombana kwa sababu ya hiyo mali.
Sasa ndio mzee ameenda hivyo, chama na imebaki hivyo. Hobela hobela.
Obela obela.
Sasa ndugu yake Oburu naye pale ni the real definition ya ankoli ya nini, babako akidedi, ule ankoli anabaki kuchukua kila kitu, atakuharibu kila kitu.
Unarithi. Anachukua urithi. Lakini kusema kweli, unaona Oburu si mtu tunaweza sema eti mtu wa kutegemea sana. Maanake hana uwezo kuvaa viatu ya mzee kabisa.
Viatu za mzee ni kubwa mzee.
Hawezi vaa kabisa. Yaani hata sasa ukipatiwa miaka hata zaidi ya miaka 10, miaka 100 plus, you cannot do anything.
Huwezi.
Ule mzee alikuwa mwanaume kabisa.
True. True, true.
Yeah.
Ule mzee bwana, kwa hii maisha yetu kuna wa generation, hata generation zitakuja, sidhani kama kutatokea mzee kama yule.
Hakuna, na itakuwa kama historia, utakuwa unaambiwa kulikuwa na mzee mwenye alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga.
Kulikuwa na
Hakuna mtu ashaivunja kitu yoyote dunia hii kama si yeye, aniseme, na ni mtu mwenye alikuwa na chama mingi kuliko mtu yoyote.
Ule jamaa alikuwa akiamka leo aseme kesho ni holiday, kesho tuendi kazi.
Ni kweli.
Unaona? Tell me leo nani azaamka aseme the same thing na happen?
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Hata tukisema Kalonzo hayuko, Raila hakuna, ati Raila tu no.
Unaona? Hata tukicheki si nani huyu ndugu yake huyo Ruto, hakuna.
Fuck. Ruto, Ruto haezi. Kuna nani tena mwingine?
Unajua moto wa magazeti ndio sasa.
Hauchomi kitu.
Inawaka puu alafu imezima.
Alafu lazima yenyewe.
Sasa nini, hata nimepoteza train of thought.
Mkono.
Nini, last week kumekuwa na rally pale Busia. Sifuna, Babu na wenzake wote ambao wako side ya hii ya pili ya ODM, unaona? Wao walienda huko bana kusema nini? Kusema yani ni kama kulinda ground yani, unacheki hiyo design. Na watu walitokezea pale. Though nilisikia nini mapolisi walijaribu kuweka barricades kwa barabara watu wasipite, lakini ni OCPD ama ni nani? Nani anakuwa mkubwa wa polisi? Ni OCPD ama ni OCS?
OCPD.
OCPD akasema fungueni, jamaa wafanye rally yao wamalize waende.
Yeah.
Of which me personally I can say it was a good move since tumejua mapolisi nao ndo hanga watu wa kuzua rabsha, unaona? So walienda pale wakafanya siasa yao nini na nini, na people really turned out. Watu walienda pale walijaa sana ba.
That time mwenyewe niliona watu wamejaa, ukumbi umejaa fully fully.
And everyone was chanting one term, one term, one term.
Yeah, so unajua sasa penye tumefika sasa, tumefikishwa pale wenye umesukumwa mpaka umefika mwisho, huwezi jitetea tena, unabidi sasa msema hata kama ni mbaya ni mbaya, acha nijitolee sasa nijitetee. Ndio mahali sasa hivi Wakenya tumefikia, ndio maana sasa ukakuta hata watu wengi walijitokeza kuunga
Sifuna.
kijana mwenzetu, tunasema kijana mwenzetu Sifuna na Babu Owino, unajua hiyo ni generation yetu.
Babu. Yeah. The only old guy naona pale ni kina James Orengo.
That's why.
James Orengo ndo naona ni mzee. Kuna mtu mwingine mzee kweli? Cause nani alikuwa pia? Kuna huyu jamaa wa Saboti, MP wa Saboti anaitwa nani?
Sabot.
Saboti anaitwa Amisi, Hamisi, Amisi, somebody Amisi.
Na
Jamaa is not that old. Ni rika kina Sifuna tu.
akina Sifuna, ndio maana tunasema lazima tukuwa tunafuata mwenendo ya ndugu zetu, maana hao ni kama ndugu zetu, lazima tuwapatie pia motisha pia kwamba tuko na wao, tusijifanye kwamba tunawakataa, tunaenda upande wa pesa, twende penye kuna reality
Kuangalia nini maslahi ya wananchi.
ya wananchi.
Sasa wakiwa pale vile wakapiga siasa yao na wakamaliza. Na walipotoka hapo ni kama ODM ile ya kwanza sasa ya kina Oburu hawakufurahia hizo vitu, unaona, hawakufurahia na waka set a meeting ambayo ili happen pale Mombasa.
Ile ya kwanza ile.
Hiyo meeting ilikuwa ni kumtoa Sifuna as the SG of the ODM party, unaona.
Sifuna.
Wakamtoa but njia waliotumia haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi.
Sifuna naye akaamua ku hit back, akasemaje? Ataenda kwa PPDT, PP, sorry, PPDT, yeah, PPDT, ni Political Parties Dispute Tribunal.
Hivi. Political.
Hiyo ni kama koti sasa ya vyama
Court ya siasa ya vyama, si ndio?
kupinga hizo nini hiyo
Kunini kuwa impeached, si ndio? Kitu kaa hiyo.
ni kama ulikuwa kuimpeach kweli, ni kutolewa, kutolewa kwa hiyo seat.
Ni kutolewa? Hapana, si kutolewa. Aha.
So akasema anaenda kunini kupinga hiyo decision na hiyo nini, wakasema ya hiyo kitu hawakuifanya poa. So wewe maoni yako unaonaje hapo, the fact that ODM ile ya kwanza kina Oburu walikaa meeting kumtoa jamaa kama nini, kama SG wa ODM?
Unaona hakuna siku yote unaweza amka from nowhere ujiambie mtu tunataka tukutoe penye ulikuwa tukuachishe kazi. Lazima kuna strategy na kuna lazima ukuwe na follow up. Lakini sasa unajua mzae alikuwa tuseme Raila, tumuita mzae. Raila alikuwa ameachia huyu jamaa uongozi ambaye ni Sifuna, akamwambia bana, nimekuachia uongozi huu, kaa nao, wewe ndio nimekuachia kama mtoto mwenye nakuamini zaidi kuliko hao wengine. Ikaja ikatokea hii familia ya Raila mkuja akabadilisha kila kitu, anataka kubadilisha, anataka kutoa jamaa, na ni kitu yenye make sense kutoa mtu.
Unajua ukisema familia, wacha nikukate kidogo, nikatize kidogo. Ukisema familia inamaanisha pia mke wake, watoto.
Oh, namaanisha what? Oh, pole pole pole. Namaanisha kwamba mzee anaitwa mzee nani?
Oburu.
Oburu. Oburu akakuja akaanza kuharibu mambo. Unakuta tena watoto wa Raila hawaendi njia moja na ndugu ya baba yao ambayo ni Oburu, si ndio? Hawaendani kabisa. Kila mtu anaenda njia tofauti. Huyu anasema mimi niko kwa Sifuna na siwezi kubali utoe Sifuna, na baba ndo alimwambia kaa hapo hivyo, umeona?
Na si kuanzia kitambo when still Raila was alive, Sifuna alikuwa anaongea vile anaongea sasa hivi, unaona? Hakuwa 100% na kile watu wengine walikuwa wanasema, unaona?
Kila
Lakini sasa vile Raila ameenda, ndio jamaa wameamua kufanya nini? Kumtoa, unaona?
Kumtoa.
Lakini Raila akiwa bado hakuwa amemtoa.
Lakini
So mimi kitu nashangaa nayo ni nini? Mbona jamaa wamekaa move ya kutoa huyu jamaa wakati Raila mwenyewe hakuwa amemtoa? Unaona?
Unajua sasa huyu kijana amekuja akiwa na pressure. Unajua sasa serikali ya sasa hii haitaki mtu mwenye kuna pressure, unasumbua sana. Ukisumbua mtu sana wanakutoa. Nataka yani wabaki wao tu kusema, yani hakuna kitu unaweza pinga, huwezi pinga kitu akisema twende right, twende right.
Waanze kusema.
Hakuna siku utasema. Unaona ndugu yetu sasa alichukuliwa, anaitwa nani huyu deputy sasa mwenye deputy
Deputy.
Deputy president
Nani, Soprano.
hiyo Soprano. Ndio maana unamkuta hata akiambiwa twende left anaenda.
On the left.
Tukienda twende right anaenda, yani anataka kusikia yani Yes man, ndio maana ukasikia hata nani former deputy akisema mambo huyo mtu kila kitu akiambiwa twende hivi anasema yes, kila kitu akiambiwa twende yes, yani hakuna kitu anakataa aseme hii si mbinu sahihi unayotumia.
Nasikia walianza kumuita Mr. Yes Man. Hakuna. By the way, umesikia kumekuwa na nini na ugomvi kwa nini kwa between hiyo coalition ya watu wawili? Kuna wale wanasema deputy kama kweli nani Ruto atachukua second term, deputy lazima atoke wapi? Atoke, sitaki kusema kabila, mimi si mkabila, atoke Central, hiyo side ya Central. Lakini sasa ODM wanasema wanataka nini? Wanataka hiyo seat. Umesikia kitu kama hiyo?
Nimesikia, unajua kusikia pia nimesikia, lakini sasa vitu kama ni politics, tunaweza tufanye politics in a good way. Tusifanye politics kwamba tunaweka pia ukabila ndani. Kama mtu ni deputy anaweza toka from nowhere, anywhere, any coast, wapi kokote anaweza tokea, lakini hatuwezi sema eti unakuja unasema eti kabila fulani inafaa kuwa deputy, tunagawa.
Sasa umesikia umetaja Coast. Coast pia wamesema wanataka Joho akuwe deputy.
Sasa unajua sasa shida ya Coast hiyo nayo itakuwa tricky sana, kwa sababu sasa Joho ni, siwezi sema kwa ubaya, anaweza kuwa, lakini sasa kulingana na political dynamic yake haiwezi endana na saa hii venye iko. Yeye akubali penye yako, apambana na maisha penye yako.
Na unajua Joho is one of the politicians wamekuwa wakitegemea Raila.
Ni wengi, lakini kwanza yeye ndo mmoja wapo kwanza tunaweza sema yeye ndo wa kwanza.
Unaona? Pili nani?
Tuende kwa Sifuna. Sema Sifuna ako ndani, yeye Babu Owino na wengine kadhalika.
Kuna mwingine, kuna mmoja hujamtaja. Na huyo kuanzia baba tumpoteze.
Mmoja sijamtaja.
Huyu jamaa amepotea mbaya sana. Kuja kumsikia juzi bana, time huyo assistant wa Sifuna akisema yeye ndo amechukua hiyo seat ya SG. Nilisikia tu akisema imetosha, imetosha, hakuna maswali. Ulisikia kitu kama hiyo?
Sijasikia. Siwezi kudanganya kwamba nimesikia ama sijasikia.
Kuna huyu jamaa anaitwa, huwa kuna asili ya Kisomali huyu. Amekuwa right man wa Raila kwanza kitambo sana. Nimesahau jina yake.
Oh, hata mimi
Hebu acha niangalie hapo kwa mtandao kidogo. Huyu jamaa bwana, huyu jamaa ndo amekuwa nini? Nitaipata kweli.
Amekuwa the spokesman wa Raila sana.
Amekuwa kwanza kitambo. Kuna time ilikuwa inasemekana ati yeye ndo alikula Junet Mohamed.
Unasema Junet Mohamed. Oh.
Kwanza Raila age, huyu jamaa sijamsikia, kuja kumsikia tu juzi.
Lakini huyu jamaa pia alikuwa mwanaume, alikuwa anaongea, alikuwa arudi nyuma. Alikuwa arudi nyuma.
Yeah, lakini sasa unaona sasa hii time ya nini kuanzia 2022 kuna vile ndio alikuwa ni mtu wa Raila, sikatai. Na hata mimi nilikuwa naona sasa, unajua mtu mimi personally nilikuwa mtu wa Raila. Nilikuwa mtu wa Raila ever since nianze kusikia mambo ya ODM na nini, unaona? Because nilikuwa najua Raila ni mtu wa kuleta change.
Alafu tena ni mtu mtrue.
Mtu wa kuleta change. Unaona? Lakini ikafika mahali hii time hii juzi ya kushikana na nani na Ruto, hapo mazee mimi hata mimi nilijitoa, bro.
Mimi sijajitoa hata kusema ati walishikana na Ruto nini, mimi bado nilikuwa baba mpaka saa hizi.
Hata mimi nilikuwa baba, sikatai, lakini the fact that wewe unashikana na mtu mwenye anatuumiza, unaanza hadi kumsupport. Mazee tu bwana, hiyo haikuwa inanimakia sense, unaona? To a point that kuna time nilikuwa nasikia nani Raila alisema ile kwa ile time 20 is it 2024 time Adani, sorry, Adani. The time alianza kusema Adani si mbaya, sijui nini.
Adani.
Mimi nilitoka kabisa huko.
Mimi
But still nilikuwa mtu wa Raila. Lakini the fact that alienda hiyo side nyingine, sikwenda na yeye, mimi nilibaki place nilikuwa, umeelewa?
Ukuwa sasa ukajidivide kidogo, yani ukuwa ukabaki place yenye ulikuwa, huwezi fuatana na mtu kila mahali.
Ah, hapo singefuatana na yeye.
Walisema eti huyu jamaa anaenda hivi, acha niende naye hivi.
Yeah. Mimi nikabaki place yako ameniacha, yeye akaenda hiyo side nyingine, unaona? Sasa mi sikuwa nakubaliana nazo hizo nini hizo
Na hizo manini, hizo ma issues mingi.
hizo kuungana na Ruto mazee bana, hapana. Unaona?
Hakuna venye unaweza fuata mtu kila mahali. Akienda left unamfuata, hapana. Unaangalia pia njia mbadala, unaangalia unasema yenyewe kule ni kubacha ni niende mahali kuzuri penye naweza saidika.
Baki huko. Na si mimi peke yangu, kuna jamaa fulani pia anaitwa nani huyu jamaa? Nimesahau jina yake. Huyu jamaa sasa ameingia chama. Unajua huyu jamaa, huyu mwanabiashara anaitwa Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi ya.
SG wake sasa. Unamjua anaitwa nani?
No, sijui.
Nimesahau jina yake, nimesahau jina huyu jamaa. Huyu jamaa pia alikuwa ni mtu Raila damu. But the moment Raila alishia side ya UDA, kushika na UDA, yeye pia alibaki pale. Hiyo ni nyingine. Yeah, hakwenda naye. Unaona sasa? So turudi pale kwa nini, kwa story ya Sifuna kwenda kupinga hiyo decision ya nini ya chama. After kunini kukata hiyo story, the following day kulikuwa na nini na game ya rugby Nyayo Stadium.
Nyayo Stadium.
But congratulations to Kenyan team.
Waliperform.
Aliperform fiti bwana. Walicheza game tatu, Canada, Germany na ilikuwa timu tatu.
Kwa mi unajua siwezi kudanganya ati kuna mahali niliona kwa si mi sikui sijai kuwa mtu mwenye nafuatilia sana rugby, kama ni football fresh.
Walai, wacha niangalie hapa. Rugby mimi nakwanga mtu wa rugby. Mimi naona, mimi nasemanga rugby ni tamu kuangalia. Ni tamu kuangalia. Lakini kucheza unaweza kuta injury ingine mwafaka.
Injury mwafaka, injury yenye inaweza kaa zaidi ya miaka kadhaa.
Alafu unajua Kenya hapa bwana.
Na Kenya hakuna madaktari wa kusaidia mtu, unasema eti unaweza rudi game after some few months.
Mazee, hiyo ndo umepata injury kama ulikuwa unacheza rugby nini kama career, ndio hivyo ume nini
Mimi nashukuru Mungu sijaicheza rugby, nilikuwa nacheza football miaka yangu yote.
Mimi sasa nilicheza handball.
Nikaja kuquit 2021, niliquit hiyo football. Lakini nilicheza cheza.
Mimi sasa nilicheza handball. Kuna siku kocha akatuambiaje tucheze handball na zoezi ya rugby. Nacheki hiyo mixture.
Ah, hiyo mixture ni ngumu.
Buda, buda, nilipata knock ingine sijaipata. Nililia bwana. So naangalia hapa tulicheza na nini?
Kenya ilikuwa ni Germany.
Haileti bana Nyayo. Nyayo Stadium. Haileti. Okay, naona tulikuwa na game tatu, unaona? Ni kuna Canada, Germany na Belgium. Yeah, na Belgium team.
Na Kenyan team walikuwa na ngapi?
Okay, si kufuatilia poa hivyo, nilifuata ile previews.
Lakini walikuwa wamepiga pia watu
Waliwapiga game zote tatu.
Zote Unbeaten.
Tatu zote. Ai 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 ai.
Unajua, lakini tuko na watu Kenya, tuko na watu.
Lakini Kuna season fulani tulikuwa tumeyumba kidogo. Tuka nini, tulikuwa hata relegated. Then the following year, I think 2024 ama 2024, ndo tukapanda ngazi.
Ndo come back tena.
Yeah, so ndio nakwambia kulikuwa na hiyo nini, na hiyo game na turnout ilikuwa poa na ika happen that nini, fans wakaanza kuchant Sifuna kwa ground.
Kenya.
Yeah. Kapiga hapo Sifuna, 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 unaona?
Unajua kitu moja watu hawajaelewa kwamba watu wengi wako na nyuma ya Sifuna kwa sababu imefikia mahali Sifuna ametengwa na familia. Sasa inabidi pia vijana wakuwe na yeye, wampatie morality at least pia aone pia ako na watu, yani asionekane kwamba ako peke yake. Hizo chanting pia inaonyesha kwamba uko na watu bado, yani hakuna mtu amekuacha. Yeah.
Naona.
Ni kweli.
Naona sasa.
Na nimeona.
Kwa ni Sifuna bwana. So it's happening that umsa kuna fans wengi sana.
Ni mse, unaona sasa, kwanza wakishikana Babu Owino na Sifuna na tuseme na some watu wengine wenye wako Kuna watu wengine wako unajua, lakini wakishikana hawa vijana unakuta hata vitu zinaendelea Ninatafiti hakuna shida.
Kuna watu wapo kina Ndio fit.
Ni unakuta shida yenye inatokea ni kwamba kile event wakifanya vitu vingi inatokea, tear gas zinarushwa, unashindwa, did this guy, the government see everything what is happening right now? Hakuna mwenye anaona kenye kinaendelea na vitu mingi zinafanyika, unaona?
Do you really think kwa hii serikali tuko nayo saa hii haoni kitu kinaendelea ni nini? Huoni kama wanafanya intentionally?
Wengi wanaona, lakini ni mapuuza. Wanaona kila kitu kenye kinaendelea, lakini wanapuuza vitu mingi, wanasema "Ah, tushapata kila kitu, nini ingine tunatafuta? Hao wananchi wacha waumie nini na nini." Alafu tena unajua hao watu familia zao haziendi mahali kama hapo, umeona? So wanasema heri kenye kitatokea kitokee huko, lakini watoto wetu wako safe.
Wako safe.
Umeona eh? So unakuta mtoto kama wa Ruto hawezi kuja hawezi kuja hapo.
In short, Yeah, in short anatengeza mali yake na watoto wake.
Na watoto wake. Sasa Sasa unakuta yani any politician huwezi kuta akileta mtoto wake penye kuna vurugu mahali, haiwezekani.
Lakini sisi wananchi tujipange. Haiwezi.
Yani wewe unakuta watu wanapigana kule, watoto wamefichwa mahali.
Haiwezi.
Nyinyi sasa ndo mnaumia hapo, mnapigana, mnafanya nini, tear gas kibao, mnakimbia. Mwingine unakuta ameruka barabara, bahati mbaya amegongwa na gari. Umeona, inakuwa story nyingine kule yani.
Yeah. Haya. Kwa hiyo story ya Nyayo, I think nani aliona hiyo nini venye imekuwa. The following, yeah, Yeah, Sifuna.
Mr. President.
The following day sasa akaamua kufanya nini? Kuitisha rally ingine wapi? Kitengela. And the same day it was happening that ODM ile kina Oburu ilikuwa na rally pale Mombasa, Tononoka grounds, I guess. Sasa wakipiga rally yao huko, kina Sifuna wanapiga rally yao wapi? Kitengela. Mazee, let me tell you something, mazee. Unajua there's a video niliona baba Raila Amolo Odinga akiekelea Sifuna mkono. Ni picha niliona. Sijui kama ni msee alifanya editing ama ni nini. But this guy, I guess, ako na power ya nani?
Ya mzee.
Ameachiwa baraka na mzee. Wazee watu wakuwa wamejaa hiyo place bwana.
Huyu jamaa hata mimi niliona, unajua wakati nilisikia kuna mtu aliniambia kwamba uliona sisi kwa mimi nilikuwa na sisi kama sijui sisi
Gani?
Sifuna kuna matishat ametoa hapo sisi ni Sifuna.
Sisi ni Sifuna.
Ambao umeona sisi ni Sifuna, nikamwambia ni nini ambayo sielewi. Akaniambia wewe ingia neti uangalie kile kinaendelea. Kiangalia hivi naangalia umati ba. Unacheki umati, yani unaangalia hivi unasema kwani huyu jamaa alikuwa ni Mr.
Imagine hiyo story ya sisi ni Sifuna,
President ama ni nani?
hiyo story ya sisi ni Sifuna, nasikia ni watu wenyewe, hapana, watu wenyewe ndo wametoa pesa yao wakaprint t-shirts.
Oh, walimpatia sio?
Yaani mimi mwenyewe nitoe pesa yangu print t-shirts ya sisi ni Sifuna.
Oh.
Sisi Sifuna ametoa pesa, unaona?
Oh.
That's how much people love this guy.
Oh, ni kweli.
Unaona? So walitoa pesa wakaprint hizo ma t-shirts. Unaona? So kwenda hapo Kitengela, nini ilikuwa fit. Hiyo rally ilikuwa fit.
Hiyo rally ilikuwa fit.
Iko imejaa bana. Rally iko imejaa mbaya.
Mimi mwenyewe sikuamini, maana niliingia tu nikaangalia, nikasema yaani kumbe huyu jamaa anaweza fanya makubwa hata kuliko hata Mr. President mwenyewe.
Ah, we kuna time Ruto alikuwa anaweka nini, anaweka rally.
Nasema kumbe
Watu wanafanya shule pita na magunia hapo kana hata hana shughuli.
Hakuna mtu akona shughuli na yeye.
Unaona?
Haina haja, mimi nasemaga no need to pay ndo watu wakuje.
Hakuna vile
Fanya rally yenyewe haulipi watu na wanajaa.
Walipe watu. Baadaye nasikia ya Oburu huko Tononoka. Walikuwa wanalipa watu.
Si unaona sasa hiyo ndio kitu.
Lakini hakuna mtu, watu walikuwa watokei. Unaona?
Sasa unaona unalipa pesa, una waste a lot of money na unakuta hiyo pesa ni sawa, watu wanaweza jitokeza wachukue hiyo pesa, kila mtu ameenda.
Ah. Aha.
Hakuna mtu anaweza baki hapo hivyo, kitu ya maana umekujia hapo hivyo si ni pesa. Hivi vitu vingine unataka kufuatilia zaidi hapo, umeona? So unakuta wewe umekuja pale umechukua mavumba yako fresh, wewe umejitoa, umeona upigia mwenzako simu, mwambie wewe bro, kuna madau huko hivyo tunapatiwa kama ni tao tao, unaambia beshte yako wewe kuja, kuna pesa inapatiana. So unakuta hiyo ni chama, lakini ni chama ya kutoa pesa, hakuna kitu maana wanafanya. Si kama hao ndugu zetu Sifuna, Babu Owino wanafanya kitu iko fiti, hakuna kitu yenye wana nini wanatoa pesa, yani ni passion, yani wanafanya kitu na passion, yani wanafanyia wananchi na haki.
Yeah. Ah. Wafanya wananchi ya tu.
Yeah.
Ah. Baadaye time watu wameweza kuongea kujintroduce na nini, baadaye niliona msee, niliona ni MP. Kuna MP wa kwetu wa anaitwa nani?
Andrew Mwadime.
Mwadime.
Eh.
Ndio Mwadime kweli?
Ah, si Andrew Mwadime, governor ndo Andrew Mwadime, MP wetu. MP ni
Kijana mwingine mweupe hivi ako na mwanya hivi, nasahau jina yake. Mazee bana, nasahau watu wa nyumbani bwana.
Hii hata mwenyewe ukiniuliza MP sidanganyi, simjui.
Acha naangalia hapa.
Mimi najua tu governor ni Andrew Mwadime, MP
Acha nione.
I think anatoka Wundanyi. Ndio.
Huyu jamaa alijiintroduce akasema ni mtu fulani ametoka wapi? Wundanyi. Unaona? Aha. Sasa huyu jamaa pia alikuwa kwa hiyo nini? And he's one of the young guys. Unaona? He's one of the young guys ambao wanasema wana ukweli na wananchi, unaona? Ako nini moja na kina Sifuna.
Na kina Sifuna.
Sasa after kufanya hizo introduction, kujiintroduce na nini, si teargas ikaanza kurushwa. Nikasemekana kuna jamaa fulani aliuliwa hapo kwa hiyo nini pia.
Hiyo story nilipata hata mimi nilikuwa niliona kwa news nikashangaa, yani kuna jamaa alikimbia, kuna mahali walikuwa wanakimbia, wengine wanaanguka. Kuta mtu ameingia kwa mtaro. Sasa unashindwa hili maisha gani? Yani tunaishi maisha gani? Yani tunaishi tuko inaitwa nini? Tuko Ukraine ama Russia? Yani hatuelewi tunaishi maisha gani? Na tuko Kenya.
Sasa hiyo nini ika hata after nini after teargas kurushwa, inasemekana ndo nini ilikuwa kubwa zaidi, turnout ndio ikakuwa kubwa zaidi.
Nini? Oh, kwa sababu mmetufukuza na tulikuwa na ubaya na nyinyi.
Sasa ndo watu wakajitokezea zaidi sasa.
Ndio wakajitokeza zaidi. Kwa sababu umevuruga hawa watu kabisa, yani waelewe shida yenu ni nini.
Unaona sasa?
Hakuna kitu tumefanya kibaya, tulikuwa tunaongea tu. Hakuna mtu tumeongelea kuhusu mtu fulani, hakuna, ni siasa zetu tunapiga, tunaongea na wananchi, tunaongea sisi tuko hivi na hivi, tutakuwa hivi na hivi.
Hakuna. Yeah.
Sasa unakuja from nowhere unarushia watu tear gas.
Tear gas bana.
Na serikali unashindwa na
Huyu jamaa ndo anakwambia, ah, imepotea tena. Damn it.
ndio nasema unashindwa na do police reason, kwa sababu unashindwa mtu ametumwa labda na his boss anaenda fanya kitu, unaona ndio unafanya kitu without a reason.
Aha. Yeah.
Inafaa mketi chini useme wenyewe tunafanya vitu hazi make sense, unaanza kumaliza watu. Maybe unaweza piga risasi, you kill your brother, your sister, your mother, your son ama your daughter.
Kwa vitu hakuna. Sasa umetumwa, alafu kesho unaanza kuregret, unasema yenyewe mimi ndio nilipiga ile risasi, umeona? Na hiyo si kitu fiti.
Si kitu poa.
Inafaa kuje tu kama wewe, kama ni karao, kama nyinyi ni makarao, mkuje chini mseme let us have a nini, tukuwe na kitu yenye tunaweza ongea naye na wananchi na tusirushe tear gas, tuelewane, umeona? Yeah, sisi sote ni binadamu.
Sio binadamu.
Ukishamaliza service utarudi hapo kwa ground, utaishaje na kama umekuwa mtu mbaya? Huwezi ishi na wewe fiti.
Kweli hatuwezi ishi naye poa.
Hatuwezi ishi na wewe poa.
Yeah. Sasa after yote ku happen, nikapatana nikiwa kwa harakati zangu pale YouTube, nikapatana nini video fulani Passaris, Esther Passaris, hebu nimwite Parasite. Passaris anasemaje? Sifuna does not respect, never respected Raila Amolo Odinga, the party leader. Unaonaje, unasemaje kuhusu hayo maongezi ya huyo mama?
Sasa umama Kenya anasema hakina ukweli yoyote hata, kwa sababu kama Sifuna alikuwa aheshimu baba, baba angekuwa shamfire kitambo.
Kitambo.
Lakini sasa kama bado baba alikuwa na huyo kijana mpaka dakika za mwisho, inamaanisha bado baba alikuwa na yule kijana, alikuwa anajua ndo nguzo na huyo kijana ndo anaweza sukuma, nisipokuwa bado huyo kijana ndo atasukuma. Juu baba alikuwa na watu wenye walikuwa wanaamini kabisa ilikuwa ni Sifuna na Joe.
Hebu
Lakini sasa Joe akaja ka backslide kidogo, akaenda pande ya mpunga, akaona mpunga pia iko na pesa muhimu, hiyo mambo mengine baadaye.
pesa muhimu.
Unaelewa?
Sasa hebu tusikie mama alisemaje.
Wanted to twin with ODM. And I am the Secretary of International Affairs in ODM. And they wanted to twin with ODM because ODM has structures. Now, Edwin Sifuna, Senator Edwin Sifuna, knows that ODM has structures. And as the Secretary General of the ODM party, he has been an absolute letdown because he believes that he is bigger than ODM. He's a member of
Ngoja tupause hapo kwanza. Amesema Sifuna believes he's bigger than the party itself.
Than ODM.
Unaona ni ukweli hiyo story?
Siwezi sema kwamba, lakini unajua huyu jamaa naweza sema anaweza kuwa ako na uwezo wa kuwa, hatuwezi sema
Mtu akisema bigger
bigger kuliko hata ile, najua Kenya anamaanisha ni kwamba yani ni mkubwa zaidi ya chama, si ndio?
Yani hakuna kitu atafanyiwa yani.
Yani hakuna kitu anaweza fanyiwa.
Ni kama sasa hivi tuseme Ruto, nini seti na, ni mfano tu nimetoa, wasije kanikujia. Ruto ni is bigger than nini sheria za nini za nchi, unaona?
Than UD,
Yani anaweza fanya anything, anaweza ua,
anaweza enda against yani kitu yoyote, yani anaweza fanya kitu yoyote tu.
anaweza anything, anafanya anything na kitu zinaweza fanyika.
Oh, tunaweza sema Sifuna hatuwezi asijeke, sijui, lakini Sifuna sijui kama venye yeye Sifuna venye anafikiria, labda mama venye anafikiria hivyo, si venye Sifuna venye anafikiria. Sifuna unajua yeye anapigania haki, yeye apiganii, anapigania haki, si eti anapigania eti ukubwa ya chama.
Yeah, true. Hiyo ndio point kwa nataka useme sasa.
No, chama imekuwa since day one, mbona kupigania kutoka hiyo kitambo?
Yeah. True.
Ya sasa hiyo hakuna nini kitu kingine hapo.
Yeah. Yeah, mimi naweza sema naweza kubaliana na mama sababu Sifuna ni mtu anapigania haki. Unaona, anapigania haki ya wananchi.
Anapigania haki ya.
Hangekuwa apigania haki, angekuwa saidia kina Oburu.
Na kina kweli.
Unaona? Ah, acha tusikie anaendelea kusemaje.
ODM. Through the NEC, we've realized something, that he doesn't respect the structures. And towards the end, he didn't even respect our party leader. And that was really sad because I know there were several occasions when the party leader actually called him and said, "Tone down.
Unaona sasa?
Okay? We are in a 10-point agenda. We are in a broad-based government, tone down." But you see, he didn't listen to Baba. He didn't. And that is really sad. Okay? It's really sad because I think there was, you can, as a
Hebu ngoja. Amesema he never respected Baba.
Baba.
Unaona? He never respected Baba. But kuna time Baba alikuja akasema whatever Sifuna says, hiyo ndio kitu ODM inasema.
ODM inasema.
Yeah. Though hapo kulikuwa na some conflict kidogo kwa ukiangalia kile ODM alikuwa anafanya Na Sifuna anasema haiendani, unaona?
Haiendani, iko tofauti.
Lakini Raila mwenyewe alikuwa anasemaje?
Kenye Sifuna anasema
Ndio ile msimamo wa ODM sasa, unaona? Hivyo nakuwa anasema. Lakini sasa akisema hakuwa anamheshimu, sielewi kwa nini.
Secretary General, if you understand the role, the role is to communicate what has been decided by the various structures of the party, not your own personal opinion. So you can't have your cake and eat it. You can't be the Secretary General of a political party, and then the party has gone into a broad-based arrangement, and the party is come up with a 10-point agenda, and then you
I guess sioni kitu kingine anasema maana hapo. Sioni, unaona? So hapo kwa nini kwa huyo mama, huyu mama tu amekuwa mambo mengi tu controversial. Mara juzi there's a time anaanza kuongea mbele ya watu, sijui how she dresses, anaanza kuonyeshana mapaja mbele ya umati na nini. Yaani vitu unafanya tu hata zinibambi, unacheki.
Unajua, unaambiwa siku zote ukiona unajua mama sahii ni tuseme ni mama, si ndio?
Aha. Ni mama,
The more miaka inapanda, ndio nakwambia, the more miaka inapanda, the more unakuta akili pia inaanza kurudi, inaanza kurudi chini.
pesa tu namweka vizuri. Ah, na Muri chini.
So si makosa yake, hatuna ubaya na yeye. Unajua sasa venye anafikiria
How old is she by the way?
mimi sijui, lakini venye anafikiria yeye ni sawa. Maanake miaka ikimbia unajikuta tena umeweza kurudi kuwa young tena, akili inaanza kureason kama mtoto mdogo. So si makosa yake.
Esther Passaris.
So, hawezi kosa 50 ama 40 na kitu, 50 na kitu, sio?
Ah, huyo kwa 50 na kitu hapo. Hapo yeye anafukuzia 60.
Anafukuzia, sio?
Ni she's born 90. Ah, ako 61 bro.
61, si umeona? Si nimekwambia the more una pesa utas.
Lakini bro, pesa ni tamu. Ai, sasa ukimwangalia
Sasa ni tamu, lakini sasa unaona the more, ndio maana nikakwambia reasoning capacity ya mtu mwenye ameanza kukomaa naendaga inarudi inaanza kuwa chini.
Aha.
Unakuta sasa, ndio maana unakuta, siongee kwa ubaya, unakuta mwanamke mwenye ameanza amereach hapo kuanzia 40 kwenda juu, unamkutaga ameanza kuwa kama mtoto mwenye ameanza kubalee, umeona? Kitu kama yule mtoto mwenye ameanza kufika kama watoto ambao kuanzia miaka ngapi? 16 ama 17? 10, 16.
Aya, kumeenda sana bro. Miaka 10.
Miaka 10 wameanza kubalee.
Ai, hujaisikia mtu wa miaka 10 ako na mimba?
Sasa hii unaona sasa hii ndio unakuta sasa huyu sasa huyu madhe sasa unamkuta sasa hii ndo ako level ya watoto sasa hii.
Ehe. Ya watoto, ameweza kumpeleka kwa watoto utotoni sasa.
Yeah, sasa ameanza kufika level ya utotoni.
Reasoning yako ujinga.
Imeanza kuwa chini sasa.
Si ni kama huyu mzee Oburu. Unaona Oburu, whatever Oburu says, hata it's not inspiring kabisa bwana.
It's not inspiring kwa sababu unajua tunakwambia the more you're growing, the more brain inaanza kushuka.
It's not inspiring kabisa.
Yaani utakuwa uko na akili. Ndio maana unakuta saa zingine kuna miaka unafika labda huko umecheza mchezo wa utotoni, unakuta umefika 80 ama 90 tuseme, umeanza kuendesha tugari tudogo tudogo pale na watu wadogo, yaani watu washangaa hii huyu mama mzee sasa hii ndio anaanza kutembesha hii magari, yaani watu wanaanza kushangaa mambo gani haya?
Shangaa mambo gani haya sasa?
Yaani it makes sense kabisa yani. Ndio hii kama yeye sasa, yeye anaongea kitu yenye make sense.
Sawa. That makes sense.
Ache Sifuna ajieleze venye anaweza.
Vile naweza kila mtu ako na uhuru wa kumeka
Kuongea, lakini huwezi sema eti mtu fulani ni mbaya mara hakuna mtu mzuri Kenya hii, hakuna.
yeah, hakuna na
Hakuna, no one, including hata mimi si eti mzuri. Tunasema tu kweli. Kwa asiamke tu asubuhi aseme eti mtu fulani ni mbaya, hata mwenyewe ni mbaya.
kweli.
Juu hata mtu akisema hata anataka kuhesabu mabaya yako, huwezi maliza mabaya ya mtu, ni mingi.
Maliza. Babu Owino anasema anataka ku vie for governor seat Nairobi. Unaona
Hiyo gavana ni tricky, it's so challenging.
Ah, kwa nini?
Unajua sasa kwa sababu sasa ujamaa unajua sijui, lakini venye maboys wa Nairobi venye wanafikiria, unajua pia votes ni maboys wa Nairobi ama
Huoni kama crowd iko side yake?
crowd inaweza kuwa yake, lakini sasa unajua sasa shida ni moja, ni kwamba huyu governor sahii mwenye ako Sakaja, Sakaja unajua kwa upande wa serikali, si ndio?
Sakaja. Serikali ya.
Shida unajua inaanzia hapo kwamba anything can happen. Ukiona president amewin, obvious hata yeye atawin. So hakuna kitu inaweza,
So unajaribu kusema Babu hana chance ya kuwa governor wa Nairobi?
ni ngumu sana kuwa na hiyo chance.
So difficult. Siwezi kudanganya eti niseme eti kuna urahisi eti ya kuwa eti nini ya kuwa hiyo governor huko, ngumu sana.
Sasa Acha nikuulize. Since nani aingie, Sakaja, Nairobi imebadilika in any way?
No, hakuna kitu imebadilika.
Haijabadilika, unaona?
Unajua hata mi
Kama na kuna podcast fulani unaangalia, huyu msee anasema, huwa anasema alikuwa anaishi ama bado anaishi huko. Anaishi wapi? Okay, anaishi Nairobi, unaona? But kumekuwa na shida ya maji, unaona? Kumekuwa na shida ya maji ever since.
Na huko city.
Na imagine hiyo ni capital city. Unaona, bado kuna shida ya maji. Haya, takataka. Takataka mazee kila mahali. Yaani Nairobi is a capital city but ukiingia ni kama ni kijiji fulani.
Unajua mi hata kuna
Okay, si yote, ni part of it. But ukiangalia pia
Not part of it. Unajua hata mi nimekaa jiji.
aha.
Siwezi danganya mtu eti niseme imekaa jiji, nimekaa Juja, nimekaa Zima, nimekaa kwanza Ngara.
Ah, umekaa jiji? Ah, wa eh
Sasa nakwambia hakuna venye unaweza sema oh, pita kabisa.
Mimi Nairobi ni kupita tu bro.
Tunasema Nairobi, unaona city yenye mimi nilitembea na nikasema yenyewe kuna city kweli iko clean kabisa.
Ehe.
Ni Kisumu bro. Kisumu imepangwa, hakuna city yenye naweza sema imepangwa kama Kisumu.
Yeah, nishaifika Kisumu.
Kisumu bro imepangwa.
Nishaifika Kisumu back in 2018. Sasa Kisumu iko poa ba.
Mi nasemaga yani city yenye imepangwa.
Eish.
Yaani ukifika pale unasema yenyewe uko US.
Alafu hakuna congestion, hakuna congestion.
Unajua uko unazaona kama uko US.
Eh,
Maana vitu imepangwa mpaka unasema yenyewe yani hapa na feel niko US.
eh. So unakubaliana na mimi ukisema Nairobi is not working?
Hakuna kitu wanafanya. Unajua hakuna kitu wanafanya bro.
And that's the reason nakwambia aje.
Nothing.
Ndio maana nimekuuliza swali. Babu ako na hiyo chance ya kuchukua governorship ama hawezi?
Sijui, lakini nimekuambia labda watu wa huko waungane kabisa, yani waseme acha tumpatie kijana wetu afanye kazi, tumwachie pia afanye kitu, tuone kenye anaweza fanya.
Eh. Mi Eh. Mi kile naweza sema huyu jamaa kuna chance ya kuchukua. 'Cause nani Sakaja, huyu
Ni joka.
jamaa ni joker ba.
Hayuko
Huyu msee ni con man.
ako after business.
Unaona mimi? Mi si mtu wa UDA. Unaona? Mi si mtu wa UDA. Lakini time ya 2022 nilikuwa nasema huyu jamaa anakaa msee anaweza fanya job.
Anakaa mtu mreal. Kumbe ni mtu imbo.
Nikaenda against ule msee wetu alikuwa anaitwa nani? Jamhuri alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina yake. Mazee niko na shida ya kusahau bana.
Joke.
Huyo alikuwa anaitwa nani? Ulikuwa ni msee alikuwa anafanya na bank ama ni nini?
Na
Polycarp ama ni Igathe, somebody Igathe. Sijui Polycarp Igathe. Huyu ndo alikuwa msee wa ODM. But huyu jamaa alikuwa hana ile oomph ya kuonyesha huyu jamaa anaweza kuwa a governor, unaona? So ukasema Sakaja anaweza chukua hii kitu na akachukua.
Nakashukua.
Lakini bwana tunaona vituko msee.
Wewe unajua mimi nasema unaona mtu mwenye at least wenye walisaidia Nairobi way back, nasema Sonko alijaribu jaribu, mwenye alikuwa after Sonko alikuwa nani? Alikuwa anaitwa
Ni ile nani? Hata nasikia anasema 2027 anaweza rudi. Ule alipiga nani alipiga nani kwa Kidero.
alipigwa kofi huyo anaitwa Evans Kidero. Evans Kidero by the way ndo alitengeneza hiyo city kabisa.
Lakini nasikia naye pia
Kidero alafu akaingia maisha tu zilimtoa, alafu kulikuwa na Sonko, sijui sasa hao ndo wanajua wao.
issue za ukweli ama issue za uongo? Nasikia jamaa alikuwa billionaire in that city.
Lakini
He became a billionaire from that city.
Alafu ikakuja Sonko. Sonko pia mimi nilimkubali way back mpaka nikasema mbona sije ikatokea wakati fulani akuja area za Taita ama Coast Region akuja kuwa governor. Yaani nilikuwa natamani sana, alikuwa ni mtu yani ukimwangalia yani ni mtu mreal, ni mtu anaweza wafanyia vitu fiti.
Nani akuwe governor?
Asi yeye Sonko.
Sonko.
Nilikuwa natamanigi sana. Mimi siko ubaya lakini nasema ukweli. Na mimi nilikuwa napenda sana. Huyu jamaa unakumbuka kuna wakati fulani alisumbua, kuna boys fulani, kuna mzee fulani alipigwa risasi na bibi yake alimadwa. Mzee sijui alikuwa kwa nyumba ama hakukuwa, kijana akapigwa risasi sijui ni ya kichwa. Alikuwa anaitwa Satrin, sijui kama unamkumbuka. Alikuwa anaitwa Satrin.
Sasa sikujua hata.
Satrin. 20 ilikuwa way back sijui 2012 ama 2013 kitu kaa hiyo. Huyu jamaa alisaidia familia, akamwambia huyu mzae, wewe kuja mpaka Nairobi nitakuwa nakushughulikia kila kitu, kila kitu.
Hiyo ni Sonko sasa.
Sonko.
Ya Sonko amekuwa mtu wa kusaidia kwanza kitambo.
Akaja akasaidia maboys.
Kuanzia kitambo. Hata akuwe kwa serikali na siti kwa serikali ama hana, unaona, mtu amekuwa akisaidia. Sasa alikuwa na ile Sonko Rescue Team. Ilikuwa ni yake mwenyewe, unaona.
Au jamaa.
Huyu jamaa nilikuwa namuona mtu fiti kweli. Na hata wakati walimtoa tu nilisema hapa hivi Nairobi ishapoteza kabisa. Hao walikuwa wameharibu.
Sasa alichezwa game na nani? Na Uhunye.
Lakini si mbaya. Sasa hivi tumeona matokeo ya huyu nini governor sasa hivi.
Mpakaje?
Hakuna kitu cha maana anafanya.
Hakuna.
Mauki hata Nairobi hakuna kitu cha maana ametengeneza. Hali ni ile ile tu.
City ni chafu.
City ni chafu.
Kuna msee anasemanga city na Bana.
Yaani unashangaa capital city. Ah bana.
It makes sense.
Capital city bana inafaa ikuwe safi.
Bana. So Babu amesema anataka kuingia kwa hiyo city, yeye atafanya kazi. Mi hata mwenyewe naweza sema ya msee aingie. Let's see what he can do.
Wacha kama
Acha tuone kile atafanya.
wacha tuone kama kama atapita ni sawa.
Haya.
Tunamwombea Mungu.
Tukitoka hapo kwa Babu, tunaingia kwa Jalas mwenyewe.
Mzee Jalas.
Mzee Jalas kigeugeu. But then unajua Jalas ndo alikuwa msee wa kwanza
Jalas kuingia ndio.
kuingia UDA.
Huyo mtu ni mtu ovyo sana. Unajua hata mimi sasa namshangaa sasa nasema ameingia ODM. Si ndio? Sasa yako ODM, si ndio?
Ameweka ODM lakini alikuwa mtu wa kwanza kwenda UDA, kuanza kupatana na nani?
Kuingia UDA Na Ruto
Na Ruto kinyume na nini?
Na Na chama.
Na chama. Nakumbuka ile time kulikuwa na nini na story mpaka sijui nani akampunish sijui kumfanya nini vitu kama hizo, nakumbuka hiyo time. Si, alipigwa tu kura hivi akashinda. Ah, meza kazi huyo. State House.
Ameenda State House, ameenda kukutana
Wakumbuka alisema aje alipoulizwa? Ameenda kutafuta maendeleo.
Ameenda kutafuta maendeleo. Yeye hakuna kitu kingine ameenda kutafuta. Alafu sasa ndio huyo ana seek for nini for MPs ndio?
Sasa anataka sasa hii yes ni MP sasa hii.
Ama MP anataka governor ama Usenate.
Amesema anataka usenate. Anataka kiti ya Sifuna.
Ya Sifuna. Kweli anaweza vaa viatu ya Sifuna kweli?
Wewe kwanza, kitu ya kwanza, unajua what's the work of a senator?
Kazi
Kazi ya senator unajua ni nini?
Hebu nifafanue, hebu usinichanganye.
Eh? Unajua kazi ya senator nini?
Sijajua, angalia hapo bana, utanichanganya.
Acha niangalie hapa hivi nikusomee.
Ndio nasema nani anaitwa nani? Jalango. Jalango hata akijipiga kifua afanye nini hawezi pata. Unajua mtu tayari tushamsoma.
Ni kigeugeu.
Ni kigeugeu, hakuna kitu anaweza saidia. Unajua hata anaweza ingia huko na hakuna kitu atasaidia wananchi.
Hii net yangu iko na shida, sijui nini mbaya, inasumbua.
Unaona? Inafaa kama wewe ni mtu mtrue, watu wanakupigia kura, lakini sasa yeye si mtu mtrue. Yaani mtu anaweza badilika wakati wote.
Okay, wacha sasa nikwambie nini kazi ya senator in my own view. Ile simple kabisa. Kazi ya senator ni overview kile kinaendelea.
Kenye kinaendelea.
Haswa governor. Ile place huko, ile county huko, governor wako anafanya kazi aje. Unaona? Na so far governor Nairobi Sakaja is the most governor mwenye ashai appear kwa Senate kuuliza maswali ya vile mambo yanaenda. Yet Jalango anasema aje? Jalango anasema Sifuna hafanyi kazi yake. Unaona? Sasa yeye anasema anataka kuingia kwa hiyo seat kufanya kazi.
Kwa hiyo kwa hiyo sekta na yeye mwenyewe hajaionekana hata kwa nini.
Kwanza si nini hii ni ya juzi, jengo kuanguka. Anasema seneta nani yako hakuenda, Sifuna hakuenda. Unaona? Hakuenda kwa hiyo story nyumba kuanguka. Kwanza yeye mwenyewe anasikia alienda hiyo place akiwa mlevi. Sijui kama ulisikia hiyo story.
Na nini Jalango?
Jalango anaenda akiwa mlevi. Sijui kama ni ukweli, sikuifuatilia sana hiyo.
Mimi sijasikia hata fununu zenyewe bado sijasikia.
Unaona? So yeye anasema anataka kwenda kwa Senate kufanya nini? Kufanya kazi. Na ukiangalia kweli huyu jamaa anafanya kazi yenye Sifuna anafanya?
Huyu jamaa
Because ukiangalia jambo la kwanza, seme kwa mfano nani arudi, huyo current governor arudi, alafu Jalango akuwe senator, anaweza fanya kazi Sifuna anafanya? Aite nani, huyu anaitwa nani? Mbona nasahau majina?
Gani?
Sakaja.
Sakaja.
Amuite senator, amuulize, amroast. Unajua kina Sifuna na Sifuna kina yule jamaa mwingine yule senator wa nini?
Owino.
Senator wa mbona sahau? Moses, ile Moses nani? Huyu senator wa nini? Huko kwa Waluo huko. Nimesahau hiyo jina.
Kwa Luya.
Waluo, Wajaluo. Hey. Guy.
Anaitwa Moses.
Eh? Victor Moses?
Ah, sijasema Victor Moses, nasema anaitwa Moses.
Yeah, anaitwa Moses somebody.
Hiyo.
Yeah. So wajamaa huwa na roast wa jamaa kwa nini? Maswali anaulizwa. Mpaka tumesikia juzi umeweza kusema ati Kina Sifuna wako corrupt. Sifuna huyo Moses Kajwang. Moses Kajwang na nani? Wako wanne. Kuna mmoja wa Taita na nani na uni seneta wa Nandi anaitwa nani?
Mimi sijui watu wa Nandi kabisa. Nandi Eldoret yenyewe.
Cherargei. Hata jamaa wako corrupt.
Thank you, very important.
Wanaitisha mapeni ndio wasi expose watu.
Oh, wasiende huko. Kwa hivyo inamaanisha ni kwamba
Wasi expose. Unaona? Unafikiri story ni ukweli?
Sina uhakika nayo, maana hata sijui.
Ah, yeah, it makes sense.
It makes sense.
It makes sense. Sababu kama wewe mbona kama wewe kama governor ukiitwa pale, kama unajua kweli wewe uko sawa, mambo yako ni straight, pesa umepatiwa na nini ya kufanya kazi, umeitumia venye inafaa kutumia, mbona unaogopa kwenda pale hadi unakataa kunini ku show up kwa Senate kuuliza maswali? Kwa nini unakataa to a point that unakaa una reason ati jamaa corrupt?
So inamaanisha ni kwamba kuna kitu behind hiyo.
Hii kuna vitu ambavyo wanajaribu kuficha, so wanataka jamaa watolewe kwa Senate ndo waeke watu corrupt kama wao, ndio wafanye nini?
Kama wao ndo mambo iendelee.
Ndo waendelee kuiba vile wanaiba, unaona?
Ni kweli.
Hiyo ndo naweza sema nini? Hiyo ndo nasema ndo nini? Ndo nini? Ndio ni reason jamaa anataka kuingia kwa hiyo seat. Na hawezi fanya hiyo kazi, unaona? So anasema anataka kuchukua hiyo seat ya county. Mimi naweza sema huyu jamaa hawezi fanya kazi kama nini? Kama Sifuna. Na kuna jamaa fulani hapa alinifurahisha. Huyu jamaa nilikuwa nakwambia ni nini? Ni SG. SG wa hiyo nini nyingine, wa hiyo chama ya nani, huyu jamaa anaitwa nani huyu?
Sifuna.
Ya Jimmy Wanjigi. Huyu jamaa alisema ati jamaa Jalas na Sifuna wakiwa kwa ballot, Jalas mwenyewe atapatia Sifuna kura.
Obvious. Obvious juu sasa what next? Si lazima utapatiana tu. Na hiyo ni reality. Vile jamaa amesema ni kweli.
Hata yeye mwenyewe anaona nini? Jalas mwenyewe anaona hawezi fanya kazi Sifuna anafanya.
Hawezi fanya.
Unaona?
Sifuna unajua ni mtu mwenye anajituma.
Hebu tusikize kenye Jalas alisema hapa kwa hiyo nini akiongelea story ya kuingia hiyo seat.
Tangaza injili ya broad base huku mashinani. Hiyo ni vizuri ama si vizuri? Hiyo ni vizuri au si vizuri? Sasa safari ndio hii imeanza, na imeanza tukiwa hapa Ruaraka, na ni safari ya broad base ndani ya Nairobi County. Mimi nimesema kuwa naenda kuwa senator. Sikia kitu nimesema, si ati natamani kukua. Nimesema naenda kukua senator wa Nairobi.
Senator.
Kwa sababu Nairobi inataka oversight. Mtu mwenye anaweza kuja mashinani na ajue Nairobi inaendeshwa aje kutoka kwa county. Ukiwa kwa radio na kwa TV kila siku, na hata wazee hapa hawajui na wakuoni, kazi inakuwa ngumu sana.
Unasikia anasema?
Ndio hiyo imepatia hata mtu kama Sakaja kazi ngumu hapa kwa county, kwa sababu senata wetu amekuwa busy huko ndani ya TV na kwa redio na hakuji mashinani.
Huyu jamaa watu anasema bwana.
Nyumba zikianguka Nairobi, hajui nyumba zinaanguka aje.
Alafu unajua anasema kitu fulani yenye anasema ni kama anaona ni kama hiyo kuwa nini umesema senator, anaona kama ni easy way.
Senator.
Maana amesema eti yani ni kama anamaanisha ni kwamba nini lazima yani atakuwa.
Si hiyo hujiamini hiyo design. Hiyo hujiamini hiyo design.
Usiyejiamini sana. Ukijiamini sana ni kuharibu hiyo kabisa. Unajua jamaa amejiamini excess. Yani yeye ameona yani yeye akuwa ni sure kabisa. Yani kama ameona zile votes zote
Ati sitamani nitakuwa senator.
nitakuwa. Yani is a must. Yani kuwe isikuwe lazima.
Lazima kuwe senator. So mimi sioni jamaa anaweza kuwa hata kitu cha kwanza sioni kama anashinda hiyo kura. Hawezi.
Haezi, unajua.
Kwa unajua nini? The fact that ile time ya kwanza aliposhinda kura alienda akaingia kwa nini kwenda kupatana na president na nini ni kama alibetray sita alibetray watu wa nini wa nini anakuanga mse wa nini wa ni MP wa wapi?
Wa chama.
Bana sahau. Jalas ni MP wapi? Ni member of parliament wa wapi? Lang'ata. Unaona? Sasa alibetray watu wa Lang'ata peke yake. Unaona? Alibetray watu wote wa nini wa Wa ODM, unaona? And naweza sema Kenya in general, sababu kutoka kwa nini, kwa ODM uende uanze kuongea kitu different na president mwenye hata vyama viendani, hiyo sio nini, Sio poa, unaona?
ODM na president, Sio right way.
So mimi sio jamaa anaweza win hiyo seat, unaona? Alafu kitu ingine ni hebu tusikie alisema aje. Kuna time aliitwa kwa nini radio station ya kina Mwashumbe na Alex Mwakideu.
Kwa
Sikie alisema nini hapa hivi.
Umekwenda katika nomination, mheshimiwa, wewe na kwa mfano Sifuna katika kiti cha useneta, mkitaka nyote tikiti ya ODM. Unajua sana katika nomination mambo ni mawili, either upate ticket ama usipate ticket.
Ndio.
Ushaona, ukipata ticket, oh, all the best. Ushaona, usipopata ticket itakuwa namna gani, mheshimiwa?
Sikia.
Nisipopata kwani imeenda wapi? Imeenda wapi?
No, maana mnashindana, unaweza ipata wewe ama yeye.
Ati imeenda wapi?
Wewe itakuwa kwa debe wewe.
Ushaona?
Imeenda wapi?
Itakuwa kwa debe. Wewe jua itakuwa kwa debe.
Upate usipate.
Nitakuwa kwa debe.
Alright. Kwa hivyo usipoipata,
Upate usipate. Wewe nitakuwa kwa debe.
upate usipate, usipoipata ya ODM bado utakuwa kwa debe.
Umeona hii confidential confidence itamcost.
Wacha nikwambie.
Mtu ana confidence, anajiamini bwana.
Wewe jua. Sijui wapiga kura rais.
Tunakwambia itamcost siku moja itamcost.
Na hizi kura zako mbili za kwanza. Unajua utafika pale upate list ya maseneta.
Hadi anasema hizi kura hizi hapa mbili, watu wawili,
Zimetosha.
Itakuwa pale.
zake mbili za kwanza, unaona?
Aha.
Uwe na tiketi ya ODM, usio na tiketi ya ODM. Mimi nitakuwa na tiketi ya ODM pale.
Na ako sure atapata kura kwa hao jamaa wawili tayari.
Sasa hapo umeweza swali zuri.
Kwenye ballot. Ili.
Kuna video nimeitafuta nimeikosa, but ni video that hawa jamaa wawili wakidiscuss kati yao wawili wakisemaje, wao wana think Jalango amemake wrong move kwenda kuvie for senator seat, wrong move.
Angekimbia, unaona, angekimbilia.
Hata wao wenyewe sioni kama wanaweza mpigia jamaa kura, hawawezi.
Hawezi, unajua sasa ukiona mtu mwenye anakaa na confidence sana, inabidi hata mahali pengine pia unampatia kwamba unamuonesha kwamba si lazima, yani confidence pia uweke sana, hata unamwangusha.
Aha.
Ndio kesho ajue kumbe confidence pia haifai.
Na tukitoka hapo tuingie kwa area zingine za kinara wa nchi, Mr. President Ruto. Ruto bana ameamua kufungua boda za Somalia. Somalia, Kenya Somalia border ambayo ilifungwa, anasema anataka kwenda mwezi wa 4 kufungua.
Kwa Kenya so, ashafungua tayari mwezi wa 4. Kwa hivyo
Anasemaje? Amepatia vijana pesa. Kwanza hii swali ya kupatia vijana pesa, pesa free 22,000 ama ni pesa ngapi?
Hiyo inaitwa Nyota Fund hiyo.
Nyota. What can you say about hiyo swali ya kupatia pesa nini?
Nyota Fund sinaona Nyota Fund kwanza ni mayouth, si ndio? Youth ndio wanapatiwa kuanzia 20
Ni youth, sijui national youth sijui nini mpaka 29, mpaka 29, sijui kuanzia 18 ama kuanzia ngapi mpaka 29.
mpaka 25 ama 29. 29, sio?
Alafu wale ambao kuna ulemavu mpaka 35.
Hiyo pesa si mbaya, ni pesa nzuri kama si amekuja na idea fiti, si kwamba ita naongana, lakini inaweza saidia mwananchi mahali pengine,
Aha. So we unaona iko sawa vile amefanya hivyo?
itasaidia mahali fulani kwa hao vijana wenye wanajiinua, kama inaweza kuwasaidia wao, kama wako na knowledge ya kufanya biashara itakuwa fiti. Kama huna knowledge.
Do you think in this country kila mtu ni mwanabiashara?
No, si kila mtu mwanabiashara. Kuna mwingine ataamka ande apige mtindi yote asubuhi, yaani by jioni pombe kila kitu imeisha, yaani imepigwa mtindi.
Ah, ba salala. Kweli kuna mtu alipatiwa pesa haikufika kesho yake bro.
Iwezi fika kesho 20,000 mtindi mpaka asubuhi.
Iliisha. Ilipigwa mtindi mkebe.
Wewe unafikiri rahisi?
Ona sasa.
Wewe unajua mimi naweza.